Utopolo, mambo vipi?
Bwana kwema kaka.
Uko vizuri?
Ah, kaka, hii ni zaidi ya sikukuu kaka. Na mashow kama haya ukinikuta mimi rais wote Tanzania ninameremeta kama hivi. Uje wakali wa hizi kazi tupo mzigoni. Na mzigo wenyewe leo. Sasa leo subiri uone shughuli ya leo. Sisi kwanza mashow yetu yote ambao kwanza kutambulisha wachezaji pamoja na kuimba. Sisi hatukopi na kupesti. Sio yule wajuzi yule nani yule Mbosso yule. Ile ngoma inaitwa kukopi na kupesti. Yule show kwanza ile style aloingia nayo ile. Ile kamuiga jamaa moja amecheza picha moja inaitwa Mad Max Fury Road. Unalipata hilo picha hilo? Kama sio mwangaliaji sana mapicha, nenda kalitafuta hilo picha linaitwa Mad Max Fury Road. Kwa sababu wanakuambia majanga ya barabarani. Ndio yule Mbosso alichoingia nacho. Hasa mbaya zaidi wanajiita wenyewe mazombi. Sasa unajiita wewe zombi. Alafu tarehe 16 unakwenda kukutana na Akurungwa ambao hajipaki masizi. Kama mimi unaniona mimi sina hata masizi. Lakini unaona na meremeta na ng'aa. Golden Denifu tupo hapa. Ukinisaura mavazi yangu kosi mabilioni ya pesa. Lakini unaleta unaenda kukopi na kupesi alafu unasema show umefunika. Sasa leo tunamleta msanii Zuchu pamoja na D Voice. Ila Zuchu kuna nyimbo zake hani hani. Sasa hiyo hani hiyo kuna mtu tunamtafuta na mpenzi wangu hani. Sasa kuna mtu tunamtafuta tarehe 16. Sasa ile tarehe ngapi? Tarehe 10 walikuwa na kinani chao na kitchen party hapa. Sasa kile kitchen party kimeisha. Waambieni leo tunaenda kununua shela. Sasa hiyo shela hiyo kuna mtu anakwenda kumpisha tarehe 16. Siku si nyingi. Kupumzika juu Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne kuna mtu anakwenda kumuoa afu namwimbia hani, kwa sababu hata jana wenyewe waandishi habari juzi mmeshindwa kuwahoja wanavyosema, wamesema wameujaza ule uwanja. Ule uwanja kumbukumbu zangu kama sijapotea, hata waandishi habari wenyewe mashahidi. Kwenye kombe lile la shirikisho, mtoto Mudi itakaje achezee hapa? Sijui uongo ndugu zanguni. Itakaje achezee hapa? Mwisho wa siku sasa wale kafu uwanja watu washanunua tiketi. Wakasema uwanja unakwenda kutumika Zanzibar. Wale ule ame ule akaambia endeleeni kununua tiketi, uwanja unatumika kwa Mkapa. Watu wakanunua tiketi kwa wingi, ambao wapenda timu ya watoto wa Mudi na wasio wapenda timu ya watoto wa Mudi. Mwisho wa siku walipoona kafu wako serious, ndio mwisho wa siku sasa kaipeleka ile mechi wapi kule Zanzibar kule. Mwisho wa siku sasa watu wakaanza kuuliza sasa tiketi inakuwaje? Ndio mwisho wa siku katolewa ufafanuzi tiketi kwamba tiketi zitatumika kwenye ile mitoto Mudi Day, ndio ile ya juzi ile. Kwa hiyo tiketi zimekata tangia mwezi wa 5. Sasa tukipiga mahesabu toka mwezi wa 5 mpaka leo kuna miezi mingapi hapa? Mwezi wa 5 mpaka mwezi wa 9, miezi 4. Kwa hiyo sasa tiketi zilizotumika juzi ni zile zile za mwezi wa 5. Mimi nimeuza tiketi zangu ndani ya wiki 2. Sasa juzi tumeona wasema amejaza uwanja, lakini ulikuwa na mipengo kibao. Hapo hapo ilifikia fungulia mbwa. Yaani mtu kakata tiketi tangia mwezi wa 5, hapo hapo fungulia mbwa. Kwa nini uwanja usijae? Kwa hiyo sasa leo kila mtu unamuona hapa, hakuna mtu ambaye kaja kinani nani, wote wamekata tiketi ndani ya wiki 2. Sasa wale sisi tushindani nao. Kushindana kwenyewe kwa watoto wa Mudi sio kwenye mashow na sio kujaza uwanja. Wale tunakwenda kuwapiga sipana tarehe 16. Kwa sababu mimi najiuliza mpaka sasa hivi, hivi waandishi wa habari nyinyi mna ushahidi kile kitimu, kile kikosi tulichokiona juzi ndio kile kile wanakwenda kushindana na sisi tarehe 16, ndio kile kile, kuna kingine? Kama ni kile kile, waambie tarehe 16 asije uwanjani. Kama atakuja saba zinamuhusu. Salamu unakwenda kuitoa leo ndio inakwenda tarehe 16. Kwanza yule Fadlu mwenyewe ukimsikiliza anakwambia pale amesajili wachezaji lakini striker bado. Kwa tarehe 16 nakwenda kukutana na timu ambayo ina striker. Sasa tarehe 16 watatueleza. Misri anaenda kuogelea hapa juzi wamemnunua. Kwa sababu ukiangalia na mechi ya Gor Mahia ilikuwa mechi ya mchongo. Wewe angalia Gor Mahia alipokuwa anacheza, unaona kabisa wamepewa pesa kwenye M-Pesa. Gor Mahia kwenye mechi ya juzi kwenye Sendo, kama angekuwa vizuri mtoto wa Mudi alikuwa anakufa hapa, lakini mwisho wa siku Gor Mahia wameshinda kiwango, wameshinda vigoli viwili. Angalia mechi ilivyoisha. Kuanzia viongozi, mashabiki hawana hata furaha, kwa sababu anajua kabisa pamoja na kumnunua Gor Mahia, lakini wamecheza mpira fyongo. Sasa anapiga mahesabu kama mechi ya mchongo iko vile, je, kwenye ngao ya jamii mbele ya wananchi wenye hasira kali tunakwenda kumpa adhabu ya kiasi gani? Tarehe 16 nani yule nani Fadlu aje na mabegi kabisa. Yaani mimi naona safari ya Fadlu imeiva na kuja kumbutua saba. Yaani safari ukisikia hatupigi mbili, tunapiga saba. Kwa sababu misimu iliyopita kumbe tulikuwa tunamkosea, tulikuwa tunapiga miguuni, kwenye nyayo, kwenye mapaja, kwenye mbavu. Tukaona huyu bado ana hema. Sasa huyu bora tukamshushia fataki za kwenye kichwa tarehe 16. Mtoto Mudi mechi hatoki. Anakwenda kutokea wapi? Acha nikatambulisha tupsi yangu humo ndani. Baba, kuna wachezaji pale mpaka naona hii ligi ya ligi kuu, naona nije kombe langu kabisa nikae nalo. Na kule TFF washatoa onyo. Marefari yoyote atakayembeba mtoto wa Mudi msimu huu anafungiwa mpaka ligi na kwenda kuisha.
Kwa hiyo ngoja acha nikamtambulishe sijui nani Mzize, alafu naambia mtoto wa Mudi karibu kiumeni. Wale watoto tarehe 16 saba. Ndio maana wanataka kusaka mechi. Mnaona ratiba inakaa. Ailishani matokeo yenu wewe mtoto wa Mudi kimya. Sasa tarehe 16 itakwenda kumuonyesha yule anamuita mwalimu yule. Sisi tunamuona mwanafunzi. Sasa tarehe 16 kuja kumfundisha kwamba mpira unachezwaje. Kaenda kule Uarabuni kafeli kule. Mwisho amekuja kwa njia ya vikombe. Yule wachezaji wao walikuwa wanatupigia kelele. Yule nani Lizoa. Kacheza dakika ngapi pale? Dakika 20. Hizo dakika 20 yeye hajamaliza kugusa mpira mara mbili. Kuna mchezaji humo. Mwisho siku amebaki kupaka bleach tu. Na yule nani yule? Mutale. Si ndo Mutale? Yule anaitwa Saido alochangamka. Kabaki kupaka nani bleach. Sasa unapopaka bleach unalingana na Pacome. Mguuni imo. Kwa sababu unapopaka bleach unalinganisha na Mkome na Pacome. Alafu mguuni haimo. Hao matumizi mabaya ya bleach. Sasa tukutane tarehe 16. Nani kasajili wachezaji? Nani kakaja kwa njia ya sakosi? Tena mnavyosema sijui nini dabi. Si mnaita dabi? Kwenye dabi ondoeni na kwenda kukutana kibonde wangu, mwembe wa uani, pombe ya ngomani. Tarehe 16 mwendo wa kujichotea tu. Mtoto wa Mudi kwa timu ile saba mimi zinamuhusu kabisa ile saba.
Mzee wa Utopolo, ukiangalia tukio la leo la siku ya Yanga Day lina utofauti gani na tukio lililopita la msimu ulioisha?
Kwanza tukio la leo ni kubwa kweli kweli. Kwanza wachezaji unaona niliwaleta mimi wote wa kimataifa. Alafu tukio la leo kwamba limefana kwanza uwanja Benjamin Mkapa kwamba mpaka sasa hivi kwa taarifa niliyokuwa nayo nasikia tayari upo nusu ya uwanja. Kwa hiyo naona msimu uliopita, kumbukumbu zangu msimu uliopita tulijazaga Benjamin Mkapa tukajaza na Shamba la Bibi. Kwa hiyo hata leo wenyewe na matumaini makubwa tunakwenda kujaza Benjamin Mkapa na kujaza na Shamba la Bibi, ingawa bado inatengenezwa. Na ndio maana ukiwasikiliza hata viongozi wetu jana wanasema kama uwanja kwa Mkapa utajaa kama kawaida tutafunga big screen hapa pote, njia inafungwa, tutafungwa screen kutoka kule, watu wanaona wanaotoka huko wanaiona hapa barabarani kote, kutoka kuna mtu anayepita, itafungwa big screen. Kwa hiyo tamasha la leo litakuwa ni la kimataifa, sio la kitaifa. Sijui unaelewana sijui. Na ndio maana hata jana juzi kwenye send off yao unaangalia kisho kidogo, hata mama ameshindwa kuja. Tumeona mama juzi kapiga simu, lakini kwetu waga anaenda live Insta au anakuja moja kwa moja hapa. Kwa hiyo shughuli ya leo itakuwa ni zaidi ya burudani zote zilizopita. Na ndio maana nawaambia mashabiki wote ambao wapo bado mtaani waje kwa Mkapa, kumependeza, waje waweke historia. Wewe umuone Barankonte upo kwenye kideo, uje umuone nani yule Mamadou Doumbia upo kwenye kideo, uje umuone Jitu Mtumba, nani Boeli umuone kwenye kideo. Njoo muone Boeli anavyoondoka na kijiji, njoo muone Akua alocheza kwenye timu ya taifa anaondoka na kijiji akiwa kwao kule. Njoo muone live tunavyomgaragaza huyu nani Bandari aka Mvuvi. Yaani huyu Mvuvi leo kajichanganya, na ndio maana kwenye ukanda huu wa Afrika watu hawataki kuialika Yanga, kwa sababu Yanga ukimwalika anaharibu shughuli. Kwa hiyo siku ya leo ni bonge la sherehe zaidi ya sikukuu.
Sawa.